Hayo ndiyo
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
matakatifu. Wewe mpe maiki. Bible inasema kofia na kanzu ndio mavazi.
Ndio maana Yesu akavaa.
Yesu asema kofia na kanzu ndio mavazi. Rudia tena andiko.
Kaa chini wewe makenika,
Rudia andiko mwalimu.
kaa chini.
Huyo siwasumbua kila yuko sawa.
Ataivaa.
Amepitia kwa mapima. Aha.
Mama Pima amemwacha huko, yatuletea vurugu zake.
Twende aha.
Ataivaa ile kanzu takatifu,
Ataivaa. Hiyo Biblia ataivaa ile kanzu takatifu. Biblia imeita kanzu takatifu. Hakuna mahali katika Biblia nasema mchungaji avae suti na tai, hakuna. Haya ni mavazi ya kizungu tu. Twende mwalimu. Aha.
mavazi kutoka Germany, Italy, tai na koti.
Twende mwalimu.
Ataivaa
Ataivaa. Aha.
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ndio. Asante.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Ndio. Hai.
Ataivaa ile kofia ya kitani.
Ile kofia ya twende.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu anayo.
Mavazi matakatifu. Mpe. Tumesoma Biblia au Qurani?
Bible.
Bible inasema kofia na kanzu ndio mavazi, ndio mavazi.
Takatifu.
Yesu akasema kama uko na kanzu mbili umpatie ule ambaye hana nini, wewe uko nayo
Hana moja. Sina like.
hauna. Subiri nakuletea sasa hivi, iko hapo kwa gari hapo, subiri. Natumana saa hii uletewe. Mwalimu, funguo hii hapa, nafungua kabisa.
Fungua kwa gari.
Kanzu moja iletwe hapo, moja hii hapa funguo. Ehe, gani hiyo?
Anavaa sahihi sahihi.
Ehe.
Kachukue kanzu.
Yesu achukue kanzu. Yesu asema kama hauna kanzu, mimi rafiki yako nikupe nini?
Mimi nimevaa
Wapi kanzu?
nimevaa nguo.
Umevaa nguo.
Upewe kanzu wewe.
Yesu asema nikupe nini?
Ona.
Unaondoka na kanzu hapa free of charge.
Yesu asema nikupe nini?
Tunakupa kanzu.
Yesu asema nikupe nini? Kwa mfano, ngoja nitumie mfano. Leo nikupatia kanzu uvae, ukipita hapa sokoni watu wameona umevaa kanzu, kwa akili yao utafikiria wewe ni nani?
Mimi wanaweza sema mimi ni Muislamu.
Nini Muislamu. Kumbe Yesu ataka uwe nani?
Lakini
Mwalimu huyu asema unaonekana ustadhi.
ona, fanya hivi.
Ustadhi na pia.
Soma Yohana
Yohana ngapi ngapi?
3 na 5.
3 Yohana 3:5.
Na 5. Haya, mpatie maiki huyo.
Ni gani? 3 na 5.
Hebu haya, mpe maiki, mpe maiki. Mpe maiki. Hebu Waislamu tunywe mkono hivi.
Yohana 3:5.
Waislamu. Waislamu takbir. Waislamu leo ni day one, ingawa tumeanza kuchelewa kwa sababu ya dharura za hapa na pale, lakini kuanzia kesho ni mapema. Semeni inshallah.
Inshallah.
Na huu muhadhara utaenda mpaka siku ya Jumapili, kuanzia leo mpaka Jumapili. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Na kuna mengi ambayo yatazungumzwa hapa, mengi tu, na kuna viongozi wa makanisa tumewaalika wasomi, kwambia leo ilikuwa siku ya kwanza, wacha tuanze uwanja, lakini kuanzia kesho rasmi watakuja uwanjani kuanzia kesho. Wale mapasta wakubwa wakubwa wanakulanga minofu.
Wale wenye sauti nzito. Maana leo Biblia inasema ya kwamba
Kesho watakuja, kesho watakuwa hapa. Kwa hivyo Waislamu, ombi langu ambaye mwalimu amenikumbusha hapa, ambaye huyu ndio mwandalizi wa muhadhara huu. Sisi wengine ni wageni wa kualikwa. Mimi natokea Nairobi, mwenzangu kutoka Mombasa kule Kisauni, na kuna wengine wataingia kuanzia kesho. Mwenzetu pia hapa toka Shimoni, naitwa Omari. Kwa hivyo tumealikwa hapa kwa sababu ya dawa kama hii ambayo itafanyika hapa kuanzia leo mpaka Jumapili. Ila mwalimu akaomba, kasema kidogo vyombo vyake alikuwa nazo dawa sehemu ya mbali imekuwa na mtihani kidogo. Kwa dharura imebidi achukue vyombo. Hizi vyombo ni ndugu yetu Muislamu na yuko hapa. Nyosha mkono Waislamu wakuone. Huyo ndio mwenye vyombo, kijana wa hapa, hiyo maspika zake, na kesho atatuongezea spika zingine. Hii vyombo na za kesho Anatulipisha shilingi 2000, si bei yake, lakini kwa sababu ya dini asema jamani, hii ni mambo ya dini, sitalipisha kama biashara yangu ya kawaida, nyinyi leteni elfu. Na jana tukatangaza kweli, mashallah. Kwa hivyo naombeni Waislamu, sisi ni wageni, mambo ya kula kulala tuachieni, lakini hizi vyombo ambavyo tutangaza dini nazo hapa, tunaomba mtusaidie peke yake. Mambo ya sijui mafuta ya gari kufanyaje, hiyo achani naye, tumejipanga. Lakini kuhusu hizi vyombo tunaomba mtulipie kwa huyu bwana, tuendelee kutangaza dini. Shilingi 2000 ni pesa kidogo sana, pesa kidogo sana. Mwenyewe yuko hapa na vyombo ndio hizi. Tusipolipa leo, kesho zikikataa kuja unasema muhadhara hakuna, ni mtihani. Hawa Waislamu ni wengi ambao tuko hapa, tukipata kila Muislamu shilingi 200 200 tayari tushalipa vyombo, tushamaliza na mambo mengine yakafanyika. Kwa hivyo naomba nitoe dakika moja na nusu, dakika moja na nusu.